Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Justine Kessy. Tunaenda kuangazia mchezo wa robo finali CAF Confederation, Simba dhidi ya Al Masry. Maandalizi ya Simba Sport Club na mechi ambazo zinaenda kucheza ni sahihi kuwavaa Al Masry na watatoa ushindani ambao watu wengi walikuwa wanaotarajia. Kwanza Kessy, habari za sasa?
Namshukuru Mungu, mambo vipi lakini?
Namshukuru Mungu sio.
Alhamdulillah, tuko poa kabisa. Karibuni sana bwana Cawabe.
Tuanze hapa Simba Sport Club, mchezo ambao watu wengi wanaotolea macho ni mchezo dhidi ya Al Masry. Kwa Simba hii ambao walicheza friend mechi na KMC. KMC ni kipimo tosha cha kwenda kuwavaa Al Masry, manake wanaenda kucheza CRDB Federation, lakini sio mchezo wa kiushindani kama KMC.
Simba yetu hii kupitia ligi yetu hii ndio inayotoa taswira ya mafanikio haya alionayo Simba kwenye michuano ya kimataifa. Robo finali takribani 6 kama nakosea 7. 5 kwenye kombe la klabu bingwa, 2 sasa zimefika kwenye kombe la shirikisho. Kwa uwezo ukaiondoa KMC kwa sababu ipo kwenye ligi kuu.
Ligi yetu
Umeona eh? Ndio zinazomfanya Simba akishinda aende huko, na mara chache agharabu kuona timu zetu hapa zikitoka nje kwenda mechi za kimataifa, sio kirafiki. Ni ligi yetu hii ndio inaipa nguvu hiyo Simba kuonekana kwa Mkapa atoki mtu. Sio kama naeleweka. Kwa kwangu mimi kocha alikuwa anahitaji nini?
kwenye mechi
Umeelewa? Ehe. Kwa kakipata kwenye mechi dhidi ya KMC, no doubt. Kwa kwangu naona sawa, kwa sababu mchezo mzuri ambao ulitegemewa kiushindani ungemuongezea kupata ile intensity kubwa ni mchezo dhidi ya Yanga ambao Mungu akupenda ufanyike. So kwangu mimi naamini wako sawa na inatosha mechi ya KMC.
Al Masry ni timu ambayo imekuwa kwenye ubora kwa siku za hivi karibuni, tunaangalia matokeo yake na hata kwenye michuano imekuwa bora. Kwa Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni na yenyewe wamezidi kuimarisha safu zao mbalimbali, hususan ukija kuangalia kwenye safu ya ushambuliaji wamekuwa bora. Ingizo jipya la Elie Mpanzu Kibisawala amecheza mechi kadhaa hivi, Jean Charles Ahoua. Kwa Simba hii ya sasa hivi inaenda kaskazini, ambao kwa mara kadhaa imekuwa ikikutana na miamba ya kaskazini, miarobaini yake haipatikani. Kwa Simba hii mwarobaini umepatikana sasa dhidi ya Al Masry. Jasi,
Al Masry ligi inayotoka ni ligi kubwa. Kwa maana yake inaweza ikawa na ushindani mkubwa. Lakini level ya Simba kwenye michuano ya kimataifa ni kubwa kuliko Al Masry kwa takriban miaka 6-7 iliyopita. Rekodi za Simba ni nzuri, ndio maana Simba ipo kwenye top 8, ndio maana Simba imeweza kuzindua AFL. Kwa nadhani unanielewa na maanisha kwamba Simba ina ukubwa kiasi gani barani Afrika. Simba inapambanaga na Al Ahly na inachukua alama Benjamin almost 2 times. Na mara ya mwisho kwenye kombe la AFL wamechukua alama moja, comeback ya 2-2 kama unakumbuka. Kwa ni jinsi gani nakwambia kwamba Simba ni kubwa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini shirikisho ni dogo kuliko klabu bingwa. Kwa sababu kwenye klabu bingwa huko kuna watu wakubwa tu, kina Mazembe, kina Al Ahly, kina Mamelodi na wengineo. So saa hii Simba yuko huku kwenye kombe la shirikisho. So naiona kwamba inaenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Kwanza mchezo wa nyumbani ambao sijajua uwanja utatumika upi so far, nyinyi mshajua.
ushajua ni huyu Benjamin Mkapa.
Thank you very much. Kwa hiyo nadhani unaelewa Simba akishakuwa Benjamin Ali inakuwaje? Anakuwa ni timu ya tofauti, sio ile unayoiona ikicheza ligi. Akienda ugenini, kwa sababu nimeona kocha Fadlu ana approach nzuri michezo ya ugenini, nidhamu ya hali ya juu, anakunyatia ukizubaa na kutandika. So na ana uwezo kupata goli moja moja akiwa ugenini. So kwangu mimi naona kabisa, naiona safari ya nusu finali na ni furaha kwa wana Lunyas, wekundu wa Msimbazi Simba. Yes.
Na kwa Simba hapo hapo umeongea vizuri sana. Mechi za away amekuwa akicheza kwa mahesabu makubwa sana na akiwa na nidhamu sana.
Sana.
Fadlu kuna kitu kabadilisha kwenye game za away jinsi ya uchezaji.
Sana. Kwa unajua faida ya Fadlu hayupo kwenye pressure. Yaani yeye nobody expects something for kutoka yeye kikubwa. Kwa sababu approach ya kwanza, makubaliano ya kwanza ya awali, na hata Simba wenyewe ukiwasikia kupitia afisa wao, meneja wao wa habari Ahmed Ali, shehe wangu, wao wanakuambia kabisa kwamba bado wanatengeneza timu. So wanakuahidi kitu. Lakini at the same time katika huo mpango wa muda mfupi wanakupa na mpango wa muda mrefu hapo hapo, kwa sababu wana nyota walio Iliyotokea bahati kwa umahiri wa benchi la ufundi kukliki haraka, na ndio maana tunaona wanapata matokeo ya sasa, huku wakikuonesha kabisa kina Jean Charles Ahoua, kina Kibu Dennis, Kibi Sawala, kina Kagoma, kina Hamza, wale wanakuonesha kabisa mwakani tutakuwa wa moto kuliko sasa. Hawatamki kauli, lakini flow yao, matokeo yao, Simba wanafanya vizuri. Tusiwe wachoyo wa kuliongea hili. Ndio maana nasema tena na tena na tena, nimekuwa namuongelea Fadlu vizuri mno kwa sababu ameibadilisha Simba totally, kuwa na kikosi kipya 70%, tena kikosi cha kwanza, safu ya ulinzi yote ya kati, yani kipa Kamara, Hamza, of course Che Malone Fondoh mwaka jana alikuwepo, lakini huwezi kusema ni mkongwe Simba. Una Kagoma, Mangoma alikuwepo. Haya, una Jean Charles Ahoua, una Ateba au Mukwala. Excuse me. Lakini una winga Kibi Sawala, Elia Mpanzu. Kwa hiyo umeona wachezaji 7 ni ingizo jipya na wote wameclick na wanafanya vyema. Numbers don't lie. Lani kwangu mimi sifa za kwanza ukiacha uongozi uliomleta Fadlu kuriski, kwa sababu kila siku nikiwa nakiongea Cawabe, orodha ya makocha waliopita Simba hapa nyuma, hey, kina Aussems, kina Kishingo yule Steven, Benchika, Robertinho, unaona hiyo makocha hao walikuwa na namba zao Afrika. Lakini unakwenda unamleta kocha Fadlu ambaye alikuwa kocha msaidizi tu profile yake, na anayafanya haya, wow. Kwangu mimi wow.
Na kwa Simba Sport Club mechi ya mkondo wa kwanza ya away ndio itatoa taswira Simba anaenda nusu finali au la.
Kwa sasa hivi ninavyoiamini Simba, hata akipata sare nyumbani au suluhu anaweza akamtoa Al Masry. Nitaona flow. Yaani mimi Cawabe sio mshabiki wa magoli kama hujaninoti. Mimi naangalia ile jinsi unavyodominate mchezo, jinsi ambavyo una approach mchezo, jinsi ambavyo nidhamu ya wachezaji wako, jinsi ambavyo unanionyesha kwamba kesho nitakukamata nitakufunga. Mimi niliona kabisa Mazembe hawezi kumfunga Yanga mechi ya kwanza, na nilikwambieni anakuja hapa anapigwa zaidi ya 3. Kwa vitu vyote hivi ni kwa sababu mimi naangalia flow ya mchezo. Mimi sio mtu anakwenda go, ni huko huwezi kunipata, sio sehemu zangu, sio pivot double pivot, ana hesitate no.
Sio mtu anakwenda anakwenda.
Yani ukiona nimegusa huko namzungumzia mchezaji kwamba Elia Mpanzu ana speed, yani ana kasi, anaweza kwenda wide, anaweza kucheza kati kama kiungo mshambuliaji, ana hesitate, ana penetrate, ana shoot nje ya box.
Yeah.
Hapo namzungumzia mchezaji. Lakini sitakwambia sijui eti 3 line board line half pace sijui nini. Sio sehemu zangu. Mimi sio kocha. Mimi nasimama kwenye mipaka yangu. Mimi nazungumzia mtindo wa mpira wa miguu, uchumi wa mpira wa miguu, performance ya mchezaji aliyeboronga na anayeweza, kocha anaisaidia vipi timu, vipi mipango yao ya muda mfupi imefikia wapi, wanaenda wapi na tarajia nini. Humo ndo kwangu.
Na hapo hapo kwenye mechi za away au kwenye mechi za CAF Confederation kwa Simba Sport Club, watu wengi walikuwa wanasema, walikuwa wanamzungumzia Fadlu. Mbinu yake ya kwanza ikifeli anakuwa mzito sana kubadilika, kana kwamba anakuwa na uhaba hivi wa game approach. Kama game ukimpalia kuibadilisha game inakuwa ngumu sana. Kwa siku za hivi karibuni, labda ile umeliona, na kama umeliona kuna mwarobaini ashaupata.
Nakubaliana na wewe kwenye kasi ya kuweza kuendana na hali ya mchezo. Nadhani mchezo wa Coastal Union wa kwanza Fadlu alinikwaza. Simba walipata chuma mbili, baadaye Coastal Union walichomoa zote. Mchezo ulifanyika KMC. Niliona sio kocha ambaye anaweza kuibadilisha timu ikabadilika, lakini umlaumu pia unarejea, je, mshika mawili anaweza akashika yote? Ndio kwanza timu inatengenezwa, lazima atakuwa na approach ya kwanza. Msimu wa pili utamuuliza sasa, lazima uwe na plan B. Hapo ndo tutamdai, lakini kwa sasa bacha nibaki naye kwamba anaenda vizuri na anaamini hatohitaji plan B. Kwa Al Masry it's only just a plan A and atawamaliza.
Na kesi unaamini Simba Sport Club mpaka sasa hivi bado ipo kwenye matengenezo?
Kwa ngazi ya Kiafrika, yes. Kwa ndani wamefika kwenye hali ya kiushindani. Kwa ndani wapo asilimia 85 90.
Kwenye Afrika wapo 70 kwenda 80. Na waona mwakani kwenye klabu bingwa kama watafaulu kuingia top 2 au kuchukua ubingwa kwenye klabu bingwa watakuwa na kitu cha tofauti zaidi mwakani. Yeah.
Simba isipoenda nusu finali pengine kwenye haya mashindano ya CAF Confederation, hamna mtu wa kulaumiwa kwa sababu timu inatengenezwa. Au yupo wa kulaumiwa?
Mimi nitatoa lawama. Mimi nitatoa kwa sababu ya wameniambia tayari tumefika.
Kwa nani?
Kombe la shirikisho kwa hii 80 tayari ni 100. Simba ni wakubwa. Al Masry huko anajiuliza kuliko sisi tunavyohojiana hapa. Simba anaweza, yani Simba tutamlaumu kwa sababu ana madeni mawili. Either amsimamishe Yanga kuwa bingwa au avushe Simba hatua ya nusu, yani robo finali kwenda nusu. Fadu atakuwa na atajiwekea mazingira mazuri mwakani kupewa mkataba mzuri na kudemand mchezaji gani anaweza akataka aongezwe. Yani unakuwa na nguvu ile kushawishi. Yes.
Na hapo hapo kwa Simba Sport Club kwa siku za karibuni tumeona kuna baadhi ya watu wakicheza pamoja sana. Ni dhahiri shahiri mwalimu kashapata sasa lineup yake, squad yake.
Yeah. No doubt. No doubt. Kipa Kamara kama unakuwa wote wako fit. Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, smart kabisa guy. Hamza namba 4, Che Malone Fondoh namba 5, namba 6 Kagoma, namba 7 Kibu Dennis Kibu Denga, namba 8 Fabrice Luamba Ngoma, namba 9 Teba, namba 10 Jean Charles Ahoua, 11 Elia Mpanzu Kibi Sawala. Substitutions ambazo za lazima, Mukwala of course, Dese, utahitaji Aweso kama creativity imepungua katikati, lakini au kama vipi Mavambo, lakini vipi kuhusiana na ukihitaji kupumzisha beki, unayo yule beki yule Nouma sijui namba 3 yule.
Noma ya.
So yani Simba inaelezeka. Yani sasa hivi upati tabu, yani unajua wachezaji 15, 14 wa kukaa kwenye benchi na wanaocheza, yani kwa watano wanaokaa kwenye benchi na 11 wanaocheza. Hainisumbui.
Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Justine Kessy. Tunaenda kuangazia mchezo wa robo finali CAF Confederation, Simba dhidi ya Al Masry. Maandalizi ya Simba Sport Club na mechi ambazo zinaenda kucheza ni sahihi kuwavaa Al Masry na watatoa ushindani ambao watu wengi walikuwa wanaotarajia. Kwanza Brother Kessy, habari za sasa?
Namshukuru Mungu, mambo vipi lakini?
Namshukuru Mungu sio.
Alhamdulillah, tuko poa kabisa. Karibuni sana bwana Cawabe. Haya.
Tuanze hapa Simba Sport Club, mchezo ambao watu wengi wanaotolea macho ni mchezo dhidi ya Al Masry kwa Simba hii ambao walicheza friend mechi na KMC. KMC ni kipimo tosha cha kwenda kuwavaa Al Masry, manake wanaenda kucheza CRDB Federation, lakini sio mchezo wa kiushindani kama KMC.
Simba yetu hii kupitia ligi yetu hii ndio inayotoa taswira ya mafanikio haya alionayo Simba kwenye michuano ya kimataifa. Robo finali takribani 6 kama nakosea 7. 5 kwenye kombe la klabu bingwa, 2 sasa zimefika kwenye kombe la shirikisho. Kwa uwezo ukaiondoa KMC kwa sababu ipo kwenye ligi kuu.
Ligi yetu
Umeona eh? Ndio zinazomfanya Simba akishinda aende huko, na mara chache agharabu kuona timu zetu hapa zikitoka nje kwenda mechi za kimataifa, sio kirafiki. Ni ligi yetu hii ndio inaipa nguvu hiyo Simba kuonekana kwa Mkapa atoki mtu. Sio kama naeleweka. Kwa kwangu mimi kocha alikuwa anahitaji nini?
kwenye mechi
Umeelewa? Ehe. Kwa kakipata kwenye mechi dhidi ya KMC, no doubt. Kwa kwangu naona sawa, kwa sababu mchezo mzuri ambao ulitegemewa wa kiushindani ungemuongezea kupata ile intensity kubwa ni mchezo dhidi ya Yanga ambao Mungu akupenda ufanyike. So kwangu mimi naamini wako sawa na inatosha mechi ya KMC. Yeah.
Al Masry ni timu ambayo imekuwa kwenye ubora kwa siku za hivi karibuni, tunaangalia matokeo yake na hata kwenye michuano imekuwa bora. Kwa Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni na yenyewe wamezidi kuimarisha safu zao mbalimbali, hususan ukija kuangalia kwenye safu ya ushambuliaji wamekuwa bora. Ingizo jipya la Elie Mpanzu Kibisawala amecheza mechi kadhaa hivi, Jean Charles Ahoua. Kwa Simba hii ya sasa hivi inaenda kaskazini, ambao kwa mara kadhaa imekuwa ikikutana na miamba ya kaskazini, miarobaini yake haipatikani. Kwa Simba hii mwarobaini umepatikana sasa dhidi ya Al Masry. Jasi.
Al Masry ligi inayotoka ni ligi kubwa. Kwa maana yake inaweza ikawa na ushindani mkubwa. Lakini level ya Simba kwenye michuano ya kimataifa ni kubwa kuliko Al Masry.
Kwa takriban miaka 6-7 iliyopita. Rekodi za Simba ni nzuri, ndio maana Simba ipo kwenye top 8, ndio maana Simba imeweza kuzindua AFL. Kwa nadhani unanielewa namaanisha kwamba Simba ina ukubwa kiasi gani barani Afrika. Simba inapambanaga na Al Ahly na inachukua alama Benjamin almost 2 times. Na mara ya mwisho kwenye kombe la AFL wamechukua alama moja, comeback ya 2-2 kama unakumbuka. Kwa ni jinsi gani nakwambia kwamba Simba ni kubwa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini shirikisho ni dogo kuliko klabu bingwa. Kwa sababu kwenye klabu bingwa huko kuna watu wakubwa tu, kina Mazembe, kina Al Ahly, kina Mamelodi na wengineo. So saa hii Simba yuko huku kwenye kombe la shirikisho. So naiona kwamba inaenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Kwanza mchezo wa nyumbani ambao sijajua uwanja utatumika upi so far, nyinyi mshajua?
Ushajua ni huyu Benjamin Mkapa.
Thank you very much. Kwa hiyo nadhani unaelewa Simba akishakuwa Benjamin Ali inakuwaje? Anakuwa ni timu ya tofauti, sio ile unayoiona ikicheza ligi. Akienda ugenini, kwa sababu nimeona kocha Fadlu ana approach nzuri michezo ya ugenini, nidhamu ya hali ya juu, anakunyatia ukizubaa na kutandika. So na ana uwezo kupata goli moja moja akiwa ugenini. So kwangu mimi naona kabisa, naiona safari ya nusu finali na ni furaha kwa wana Lunyas, wekundu wa Msimbazi Simba. Yes.
Na kwa Simba hapo hapo umeongea vizuri sana. Mechi za away amekuwa akicheza kwa mahesabu makubwa sana na akiwa na nidhamu sana.
Sana.
Fadlu kuna kitu kabadilisha kwenye game za away jinsi ya uchezaji.
Sana. Kwa unajua faida ya Fadlu hayupo kwenye pressure. Yaani yeye nobody expects something for kutoka yeye kikubwa. Kwa sababu approach ya kwanza, makubaliano ya kwanza ya awali, na hata Simba wenyewe ukiwasikia kupitia afisa wao, meneja wao wa habari Ahmed Ali, shehe wangu, wao wanakuambia kabisa kwamba bado wanatengeneza timu. So wanakuahidi kitu. Lakini at the same time katika huo mpango wa muda mfupi wanakupa na mpango wa muda mrefu hapo hapo, kwa sababu wana nyota iliyotokea bahati kwa umahiri wa benchi la ufundi kukliki haraka. Na ndio maana tunaona wanapata matokeo ya sasa, huku wakikuonesha kabisa kina Jean Charles Ahoua, kina Kibu Dennis, Kibi Sawala, kina Kagoma, kina Hamza wale wanakuonesha kabisa mwakani tutakuwa wa moto kuliko sasa. Hawatamki kauli, lakini flow yao, matokeo yao, Simba wanafanya vizuri. Tusiwe wachoyo wa kuliongea hili. Ndio maana nasema tena na tena na tena, nimekuwa namuongelea Fadlu vizuri mno kwa sababu ameibadilisha Simba totally. Kuwa na kikosi kipya 70%, tena kikosi cha kwanza, safu ya ulinzi yote ya kati, yani kipa Kamara, Hamza, of course Che Malone Fondoh mwaka jana alikuwepo, lakini huwezi kusema ni mkongwe Simba. Una Kagoma, Mangoma alikuwepo. Haya, una Jean Charles Ahoua, una Ateba au Mukwala. Excuse me. Lakini una winga Kibi Sawala, Elia Mpanzu. Kwa hiyo umeona wachezaji 7 ni ingizo jipya na wote wameclick na wanafanya vyema. Numbers don't lie. Yaani kwangu mimi sifa za kwanza ukiacha uongozi uliyemleta Fadlu kuriski, kwa sababu kila siku nikiwa nakiongea Cawabe, orodha ya makocha waliopita Simba hapa nyuma, hey, kina Aussems, kina Kishingo yule Steven, Benchika, Robertinho, unaona hiyo makocha hao walikuwa na namba zao Afrika. Lakini unakwenda unamleta kocha Fadlu ambaye alikuwa kocha msaidizi tu profile yake, na anayafanya haya, wow. Kwangu mimi wow.
Na kwa Simba Sport Club mechi ya mkondo wa kwanza ya away ndio itatoa taswira Simba ni nusu finali au la.
Kwa sasa hivi ninavyoiamini Simba, hata akipata sare nyumbani au suluhu anaweza akamtoa Al Masry. Nitaona flow. Yaani mimi Cawabe sio mshabiki wa magoli kama hujaninoti. Mimi naangalia ile jinsi unavyodominate mchezo, jinsi ambavyo una approach mchezo, jinsi ambavyo nidhamu ya wachezaji wako, jinsi ambavyo unanionyesha kwamba kesho nitakukamata nitakufunga. Mimi niliona kabisa Mazembe hawezi kumfunga Yanga mechi ya kwanza. Na nilikwambieni anakuja hapa anapigwa zaidi ya 3. Kwa vitu vyote hivi ni kwa sababu mimi naangalia flow ya mchezo. Mimi sio mtu anakwenda anakwenda go, ni huko huwezi kunipata.
Sema anakwenda anakwenda.
Sio sehemu zangu, sio pivot, double pivot, ana hesitate, no. Yaani ukiona nimegusa huko namzungumzia mchezaji.
Yeah.
Kwamba Elie Mpanzu ana spidi, yani ana kasi, anaweza kwenda wide, anaweza kucheza kati kama kiungo mshambuliaji, ana hesitate, ana penetrate, ana shoot nje ya box. Hapo namzungumzia mchezaji. Lakini sitakwambia sijui eti 3 line board line half pace sijui nini. Sio sehemu zangu. Mimi sio kocha. Mimi nasimama kwenye mipaka yangu. Mimi nazungumzia mtindo wa mpira wa miguu, uchumi wa mpira wa miguu, performance ya mchezaji aliyeboronga na anayeweza, kocha anaisaidia vipi timu, vipi mipango yao ya muda mfupi imefikia wapi, wanaenda wapi na tarajia nini. Humo ndo kwangu.